Sisi moja, mbili, tatu.
Angalia ni huko.
Mimi naitwa Abduli Mwalami, natokea Buza.
Umekuja asubuhi hii hapa Jangwani, kilichokuleta haswa ni nini?
Kilichonileta mimi ni jezi. Yaani unavyoniona hapa nimepata ajali ya pikipiki na nimetoka zangu huko nimetibiwa na nikaja moja kwa moja Jangwani kwa sababu nilikuwa na nia kuja kuchukua jezi. Na jezi nimechukua mbili, na nyeusi na hii ya njano.
Na umeonaje uzi wenyewe?
Uzi ni mkali sana. Uli ni mkali kwa sababu kawaida yetu. Hakuna timu ambayo inatoa uzi mkali hapa kama Yanga. Au kawaida hao waache tu wajitape jezi kali, jezi kali zinakuja lakini haziwezi zikazidi hizi.
Na kutoa kwa jezi kali na hii inaashiria nini sasa kuelekea katika msimu ujao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ukilinganisha kwa sasa hivi Yanga amemtambulisha mchezaji mmoja tu?
Yanga kwa wachezaji washamalizana nao kwa sasa hivi, kilichobaki wao tu kuja tu kusaini, kwa sababu sisi wakati tunacheza ile kombe la shirikisho ndo wachezaji tulikuwa tunawasajili. Kinachobaki sasa hivi maneno maneno tu mengi ambayo sisi tushazoea, sisi tumeibua mchezaji sio nini, yale ni maneno tu ya kawaida. Sawa, kupromote tu kwamba wao waonekana wana hela kushinda sisi, ile ni mchezo tu. Kwa sasa yetu tusha kuifanyaga hiyo, sisi ndo wa kwanza kuifanya hiyo michezo. Kwa hiyo wanajifunza.
Jina kamili.
Jina langu kamili naitwa Abdul Juma Mlaponi, nakaa kwa Ziari, Mtoni kwa Ziari.
Jezi umezionaje na jezi kali na kuelekea katika msimu ujao? Kama jezi kali na hii inaashiria kwamba mna kikosi kikali katika msimu ujao, unawaambiaje wapinzani wenu?
Wapinzani nawaambia kwamba wajipange. Msimu huu wajipange kwa sababu sisi tushazoea kila msimu tunafanya vizuri. Kwa hiyo sasa msimu huu vile vile wajipange. Sisi hatuokotokoti tu wachezaji kwamba tunafanya vitu vyenye uhakika kama hivi jezi zilizoziona na wachezaji wetu wako clear kabisa. Ndio hivyo.
Kidogo.